Kolo, wachana wale watoto guys, watoto hata naingilia watoto wapi? Na nimeingilia watoto wapi? Nyinyi lakini TikTok ni bei, mnapenda double standards. Jana nilisema hivi and I want to repeat, wacha mniangalie sura. Magita Ngogi, mniangalie sura. This is what I said yesterday. Msipromise watoto vitu hamtafanya, full stop. That is what I said. Sasa hii kelele ni ya nini mnanipigia? I still repeat in the village. Msipromise watoto vitu hamtafanya. That is what I said. Na nimerudia. Enda ujitie kitanzi. Hivyo tu, as simple as such. That is what I said. Na hiyo ndio kitu Chicha pia alisema. And I still repeat while in the village. Don't promise those children vitu hamtafanya. Endeni mkajinyonge. Go. Kujinyonga ni kuni ukisiu. Enda ujinyonge. As simple as such. Mchango wafanye, wajengewe nyumba, lakini msipromise guys. Hakunanga kitu ya uchungu kama mtu anakupromise tutakuhamisha, tutakujengea, tutakununulia hewa, tutawavalia nguo, tutawabezia, tutawasaidia, tutawafanyia, tuta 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 tuta. After hapo, ngoja nikupigie. Halo, Kolo. Mlisema ngoja nikupigie. Hebu pigia nani? Bado sina data. We know. That is what I said. Msipromise watoto vitu hamtafanya. Kama kuna kitu nilisema mbaya, I am sorry. Ha? I am sorry. So, enda ujitie kitanzi. Siku yako itafika. Guys, wacha niwaambie kuna kitu sikupangi inaitwa kifo. If mamangu amekufa, nitamzika. Babangu akikufa, nitamzika. Mtoto wangu nitamzika. Kolo nitamzika. Hakuna siku moja mtu atawahi ni blackmail na kifo. Hakuna. Labda useme
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
jusa. Anakunywa yogurt mbili tatu aje. Haya. Sasa as I was saying, mimi Gigidola tangu 6:44 am mpaka saa hii. Kolo, Kolo, get a your age mate ndio ule huko, mamangu ndio ule huko, is your age mate. Ametulia kwa boma. Get a life toka TikTok ndio niongeleshe takataka. Unaongelesha kioo kwa TikTok? Ha? An old woman like you. Ha? Na report nikiwa kwa kijiji. An old Kolo, Kolo, guka guka, kwani hauna aibu? Unani address of mimi ni mtu me I do address even myself. Sina kitu ya kuogopa. I have nothing to fear, only fear God I don't put it. Kolo, kolo, kolo. Ne get a life bwana, toka TikTok. Sawa sawa. Kama mimba yako ndio inafanya ni address, toa hiyo mimba. Kumanina. Sawa, toa hiyo mimba. Ha? Ala, ala, ala. My friend, hata uone hebu niko kwa kijiji. Na report nikiwa kwa kijiji. Ha? Tangu niliamka 6 am. Gigidola kwa live. Kolo, Kolo, alichangiwa. Enda kwa serikali akupe pesa. Alichangiwa. Ala, ala. My get a life bro, get a life. Ha? Mama yangu ndio ule huko rika yako. Kuja mpige story za wamama. Your age mate ndio ule huko amekaa huko ana how do you call kusoma hili ni Kiswahili? Anafanya biashara zake. Ha? Sawa Gigidola, get a life, get a life. I'm shouting from the village, get a life. Nimejua na shindwanga watu. Mama mzee ako TikTok. Kolo, Kolo, alichangiwa. Kolo. Kolo. Ya ye bwana. Bibi yangu ni mrembo kukuliko, mamangu ni mrembo kukuliko, babangu ni handsome kukuliko. All my brothers Handsome hata kukuliko. Sasa ha? Wewe kuna life gani? Ah, niko tu hapa kwa kijiji, maisha yangu ni hiyo tu unaona kwa kamera. Sinanga maisha mengine. Kusout, kuombaomba, kusout, yeah. Well, my opinions. Nilienda mkaona mnatusi Chicha vibaya sana. Nikaambia Chicha, once you give an opinion, if it doesn't sit well with them, tell them sorry. I told you guys sorry. Mkaenda mkatusi Chicha the whole night. Kila mtu is entitled to opinion. Hata kwa serikali kuna opposition. Opposition gives a government an opinion that might not even work, but the government listens. Urunu pa nunu ngeun. Ha? Ha? Kolo ndani anakustua hakuna. Yo, jana anlige kwa kaiba. Abiro igwen ka odomo check sawa sawa. Unalalanga wapi pale kwa nini? Unaona hapo kwa mahindi? Hapo ndani nilitandika hapo nikalala hapo usiku. Hata sasa nataka kurudi hapo kuchukua nini? Hata naenda kuchukua chaja hapo. Hata nichukue chaja yangu nibaki hapo kwa mahindi. Upa ni unyalo buoga online kai. Unajua guys, kuna wale watu wenye walikuwa wamesahaulika, sisi ndio mmoja wao. People thought that sasa tumeisha kwa ground, hatuna hata manyumba, hatuna makwetu, hatuna hata maisha. Guys, adharauliwe ndiye ama ni nini? Hizo nayo ni Kiswahili gani mimi nimeweza kuongea usiku? Adharauliwe ndiye. Ah. Mahindi zangu zimeiva. Wale walisema niliuza shamba. Unaona hii? Uza 10 million. Yote mahindi, hii yote ni mahindi kuanzia huko juu mpaka huko. Mahindi zangu ziko fine manze. Mahindi zangu ziko fine ikiwa hapo kwa kijiji. I'll be coming back in the, I think next week but one on Tuesday. Nianze kuona venye watu watazifanya. Kuna mtu anataka kuuzia pia 3.2 heka ingine niko nayo huko. Alafu hii boma nafaa niuze yote. Wazazi waame. Nataka kuuza hii boma yote. Alafu hii kijiji ni kubwa, hii kijiji ninaweza patia 10 billion, si ndio? Niuze yote. Yeah. Otherwise guys, good morning. Mtaniambia hasira ni za nini because naona Gigi Dola amekasirika asubuhi mapema. Mwanamke rika ya mama yangu, sura kama ya baba yangu, anaamka kunitaja asubuhi. Hey, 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 na watu 35. Hey, I'm like hata nimemwona kama text sababu Gigi Dola. Tap tap kwanza watu wakuje nione address. Yeah. Tap tap watu wakuje, uwezi address na watu 30. Tap tap kwanza, tap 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 watu wakuje. Mimi jina yangu huwezi address na watu 30. Address na watu 7.8 point huko and above. Tap tap kwanza watu wakuje. Nimemwambia hapo akanitusi ma. Si nimemwambia ukweli, tap tap kwanza watu wakuje. Haya. Kolo niuzi kichwa yako. Ah, hii wewe bana. Hii sasa nikiuza. Hii nikiuza sasa nitabaki. Ha? Nikiuza hii kichwa yangu kuna kitu itabaki? Ha? Kuna kitu itabaki? Ha? Guys, nikiuza hii kichwa yangu kitu itabaki? Unataka land one? Yeah. Nataka kuuza hii kijiji na 1.7 billion. Nishaongea na 319 homesteads in this village. There are 319 homesteads. Nimewambia nataka kuuza hii kijiji 2 billion. Okay? Yeah. Jennifer anasema anachanga pesa mafuta. Gari yangu kuna full tank. Mwambie aweke yake. Yangu kuna full tank. Ha? Nauza hii kijiji 10 billion guys. Nimeshawachimbia maji pale juu. Okay, nauza kijiji 10 billion, 10 billion. I'm selling what? Nini? Unajua Siror. Siror ni hapa penye nimemulika. Hapo exact kuna Siror. Kodame alafu Siror. Kolo wachana wale watoto guys, watoto hata naingilia watoto wapi? Na nimeingilia watoto wapi? Ninyi lakini TikTok ni bei, mnapenda double standards. Jana nilisema hivi and I want to repeat, wacha mniangalie sura. Magita Ngogi, mniangalie sura. This is what I said yesterday. Msipromise watoto vitu hamtafanya, full stop. That is what I said. Sasa kelele ni ya nini mnanipigia? I still repeat in the village. Msipromise watoto vitu hamtafanya. That is what I said. Na nimerudia. Enda ujitie kitanzi. Hivyo tu, as simple as such. That is what I said. Na hiyo ndio kitu Chicha pia alisema. And I still repeat while in the village.
Don't promise those children vitu hamtafanya. Endeni mkajinyonge. Go. Kujinyonga ni kuni ukisiwe. Enda ujinyonge. As simple as such. Mchango wafanye, wajengewe nyumba, lakini msipromise guys, hakunanga kitu ya uchungu kama mtu anakupromise tutakuhamisha, tutakujengea, tutakununulia hewa, tutawavalia nguo, tutawabezia, tutawasaidia, tutawafanyia, tuta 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 tuta. After hapo, ngoja nikupigie. Halo, Kolo. Mlisema ngoja nikupigie. Hebu pigia nani? Bado sina data. We know. That is what I said. Msipromise watoto vitu hamtafanya. Kama kuna kitu nilisema mbaya, I am sorry. Huh? I am sorry. So, enda ujitie kitanzi. Siku yako itafika. Guys, wacha niwaambie kuna kitu siokupangi inaitwa kifo. If mamangu amekufa, nitamzika. Babangu akikufa, nitamzika. Mtoto wangu nitamzika. Kolo nitamzika. Hakuna siku moja mtu atawahi ni blackmail na kifo. Hakuna. Labda useme itasota na ogopa. Kifo ni kitu inapata mtu siku yoyote, wakati wowote, anytime, millionaire, tajiri, maskini, TikToker, watu wako na viewers, watu hawana viewers, watu. So, hakuna siku on earth mtu atawahi ni blackmail ati chunga ulimi, chunga ulimi. Wiraj, kifo. Kifo. Kifo inafikia kila mtu. Lakini ukweli ndio nilisema watoto ndio msipee fake promises. We love them, take care of them, but fake promises kwanza za Obidan. Obidan ana promisingi wa maju, how do we call the widowed? Majusa, no. Wajane. Obidan ana promisingi wajane dunia mzima. Iwinje maber. Obidan promises wajane dunia mzima and delivers nothing. Yeah. Sasa. Sawa sawa. So, saidieni watoto, fanyeni everything, but what I said and I still repeat, let us not promise them vitu hatutafanya. Hivyo tu. Wenye wanasaidia wasaidie. Hata sisi ile siku tulichanga. Nyinyi mli misquote my statement and I repeat and I am sorry kama kuna mtu aliumia. Kama kuna mtu aliumia, I am sorry. But don't promise them what you cannot deliver. Unje maber. Huh? Stop changing your mind. Enda ujitie kitanzi. Enda ujitie kitanzi. That is what I have said. Na ripoti nikiwa kwa kijiji. Sawa, that is it. Hivyo tu, because the bitterness mko nayo hapa is for no reason. Nimesema narudia. Tumeona matanga mingi, kila mtu ana promise wangu wa heaven na wanapewa hakuna. Don't promise them what you cannot deliver. Iko sawa? Ha? Hapo siko sawa? Ha? Hapo iko sawa? Yeah. Full stop. And that is my opinion. Whether you kitni or ndekni, whether you like it or not, ujinyonge ukose kujinyonga, usaut, ufunge data, ufunge wifi. That is my opinion. Thank you. Naitwa Collins Omondi, niko Siaya County, Legega location, Masambra Village. I'm next to Kenya High School, is 100 meters from here. Utauliza tu kwa kina Kolo ukuje hapo. Utanipata. Sawa, na ukuje the next 10 minutes because I'm leaving. Utanipata hapo. Ukweli ndio mtakangi. Full stop. That is full stop. So you can watch or you go. You will not comment. Yeah. Hapo iko sawa? Ha? Hapo iko sawa? Udwa hapo ngagituo moto. Ha? Mataka kusio naye na nyoka imekufa. Hivyo ndio nilisema na hivyo ndio nimemaliza. Okay? Saidieni watoto lakini don't promise them heaven. Kila mtu nimeomba hata siku ya mchango tuende tuchange sisi wote. Tuende tuchange wasaidike. Lakini kitu nilisema na bado narudia ni msiwa promise vitu mingi. Promises za matanga mingi huwa hazikuangi successful. Thank you. Na sitaongelea hiyo story tena, na nime apologize to anybody who might have misunderstood me or who felt offended. Receive apologies from the village. Okay? 417 kilometers from Nairobi. Receive my apologies. Hapo iko sawa?
Mnastua naye na nyoka imekufa. Anyway guys, so nimemaliza hiyo story hivyo. Hapa yuko sawa? Sasa si mko sawa? Ha? Tikole ni shetani. Adori mbwede mbwede chama lo sasa. Ma chombwede. Hapo sasa iko sawa. Si nime apologize sasa. Ha? Headmaster. That is how headmaster operates. Unaweka school under nini? It is called what? State of emergency. Sawa? Yeah. Kichwa ngumu. Hapana, si kichwa ngumu. Hii TikTok lazima ufanye hivyo. Si lazima ufanye hivyo because kila mtu guys, mumerealize kuna state of bitterness imetangazwa. TikTok everybody's bitter. Jana tulikuwa kwa Chicha, watu walitusi Chicha for no reason. Huh? So I love you guys. I love you. Na I love you guys. Kama unipendi, chukua kamba, tafuta miti kubwa hapo kwenyu. Kona ya boma ama hata kwa kijiji, miti yenye iko strong, sawa? Branch kama hii. Tafuta branch kama ile vizuri, branch nyingine iko strong yenye haiwezi katika. Funga hiyo kamba, ufunge mara nne, ufunge vizuri sana, alafu upande huku juu, alafu ujinyonge, alafu drop, sawa? Ya, itakuja kukuokota. Ah. Kuna kiburi, sio kiburi. That is how it works. Gigidola migutusi mago tango. Gigidola nitakataka kwenda wapi? My mother said, wacha niwamulikie mamangu. My mother segments. Jamani, nianze kutusiana na yeye. I respect elders a lot. Huo mwana ni kitusi nani? Diana Rose, siwezi tusi. Have you ever heard me talking about Diana Rose kumtusi? Hautawahi. Umeona nikitusi Gigidola? Sitawahi. Umeona nikitusi Lady Jacqueline? Sitawahi. Those are my parents' age mates. Huh? Umeona ni nikitusi Malisafi? Sitawahi. Those are my parents' age mates. Umeona ni nikitusi nani? Nyakwar Janeko? Sitawahi. Those are my parents' age mates. Umeona nikitusi nani mwingine sijai tusi? Ha? Nani mwingine sijai tusi? Nyako, sitawahi. Those are my parents' age mates. Siwezi hata jaribu kutusi. Nyako ya Nyako sijai kumtusi. Very good. Kumbe conversation mnajua watu sijai tusi TikTok. Siwezi mtusi. Those are my parents' age mates. Nyakwar Janeko, Nyako, Lady Jacqueline, Okoth Madiaba. Huh? Nani mwingine? Akothee, Diana Rose. Those are my parents' age mates. There is what we call abomination when you abuse your parents' age mates. Sawa sawa? Yeah. Hannah Benta, sijai tusi Hannah, ya, siwezi tusi Hannah Benta. She's my sister's age mates. Okay? Ni vile tu yeye anatangatanga bado lakini she's my sister's age mates. JB, those are my, JB Kianga. Guys, that is why kuna mtu anaweza nitusi ninyamaze. Si ati sina kitu ya kumjibu, but rika yao hainihusu ni watusi. Sawa sawa. Nikiwa na hii forehead na hii kichwa kubwa yote, kuna watu siwezi tusi. Sawa sawa, King Master. Juzi nimempata ameparara huko. Ah, anyway, we bana, msitaji na watu wengine hapa nitawapea chai bure. Boss Kuku. Ya, au ni ma age mates za wazazi wangu. Sawa? Yeah. Wacha wivu sasa. Wivu. Mimi nataja wenye sijatusi, wivu naingia wapi? Okay, wacha niandike hapa. Using'ang'ane kuandika hapo. Wacha niandike hapo Collo ako na wivu. So using'ang'ane kuandika hapo. Ndio hiyo. Using'ang'ane kuandika hapo, ndio hiyo hapo. Usishinde umeandika andika, ndio nimekuandikia hapo. Sawa. So usinini? Using'ang'ane kuandika hapo. Ndio hiyo. Using'ang'ane kuandika sijui, ndio hiyo nimeandika hapo. Hapa iko sawa? Hii. Roch, siwezi ya watu kama hao. Kuna watu siwezi tusi. Okay? Yeah. Kule unakuwa kichwa ngumu. Zip guy bana ne. Lakini ni maskini wanakuanga jeuri. Matajiri wako soft. Maskini kama sisi ndio watu wanaweza kuuzia uongo kitu hata hakuna. Hauna au, wamesema hauna fuel. Fuel aindikangu ingo mbwai. Enda waulize spelling ya fuel alafu kuja uniandikie hapa. Ha? Enda waulize spelling ya fuel alafu kuja uandike hapa. Ya sina fuel lakini tutanisukuma gari mpaka ifike. Tutasukuma tu, bibi anasukuma nyuma, awe yako kwa steering, tunasukuma na bibi mpaka Nairobi. Sawa? Mpaka Nairobi.
Ati kiburi kama ya bwana yangu. Ne, hivyo venye nafaa. Hii maisha ukikaa nyefu nyefu atakuua. Sawa, atakuua. So guys, have a good day, okay? I'll be leaving for Nairobi in some few hours. Like 10 minutes from now. Hivi tu venye niko na Crocs leo kwanza, hivi siwezi endesha gari na Crocs, but I'll try. Wacha nionyeshe Crocs zangu. Kwa leo ni kichwa ngumu kama baba yangu. Hapana, mimi naye hakuna kitu mtu ananiambia. Nataka kuniuzia uoga juu ya. Ndio hiyo. Crocs za so. Ya, ni za so. Nitafutie bwana huku. Hapana, huku watu vichwa ngumu hawawezi survive. Guys, huku. Kwanza ndugu zangu. Ulaaniwe yaya, venye wazazi wako walilaaniwa wakakuzaa. Ni nashukuru, nashukuru kabisa. Hauna kabisa kabisa kabisa. Uniletee mahindi. Mahindi zangu hazijaiva. Ziko huko hazijaiva. Mahindi bado hazijaiva. In the next 2 weeks zitakuwa zimeiva. Kwa hiyo unashukuru, ya nashukuru. Hizo Crocs zako. Ya nimeenda kuomba pale kwenyu. Lakini nimepata hata mama yako amelala njaa. Ako wapi mrembo wako? Anaosha mtoto. Debi haraka haraka, muosha haraka haraka hata haweshaoga. Tuonyeshe mama yako yuko huko juu. Yuko huko juu kabisa. Mimi niko huko chini kwangu. Kwa hiyo mbona watu watakangi ukweli? Wewe hebu ndio hao wako hapa. Si waulize wako hapa. Ha? Si wako hapa, waulize wako hapa mbona watakangi ukweli? Si mjue mimi naye na wakanyaganga, mimi sitaki kujua. Mimi nikitaka kusema kitu nasema. This is where nilisoma. Mambo? Unasoma wapi bwana? Mmetoka lunch? Mjua nilivaa uniform ya Kanane. Sasa ile ngininga? Shadrack Odhiambo. Uko grade? Grade 3. Wow, usome vizuri. Haya. Guys, this is my school. This used to be my uniform. Nilivaa mpaka ikararuka nyuma. Inyera bwana. That used to be my school uniform. Inaitwa Masamra Primary, 100 meters from here. Then Ugenya High School iko kwa hii bush. Unaona hii bush kwenye choo yangu iko. Hii ni choo yangu, nyumba yangu iko hapa. So nikitaka kukunia nakuja usiku. Unaona hapa? Hapa kuna Ugenya High School. Uko karibu kusikia wakiimba saa hii. Ugenya High School iko kwa hii bush. Kwa hiyo ni choo yako. Ya hii ni choo yangu. Nyumba yangu iko hapa, sasa hii ni choo yangu. Choo nilijenga na 50 bob. Hiyo hapa. Nyumba yangu iko hapa. Okay? Ya hiyo ni choo yangu. Niwape choo tu. Oh, unakunia? Sawa, maliza. Kuna mtu anakunia. Huko ni mbali na wazazi. Hapana, wazazi wanakunia huko kwa nyumba juu. Mama hawezi tembea mpaka hapo usiku. Wanakunia kwa nyumba yao. Siku hizo wanakunia kwa wamekaa. Hii nilijenga juu ya hii nini hapa hivi. Karibu na nyumba yangu. Hapo hapo sio kwenyu. Sawa basi, kwetu ndio hii, ndio hii. Ndio hii. Kwa hiyo unakuwa mwende uzima. Hapana, sio ni choo yangu nilijenga na sumbili. Hata ni wale vijana nilikuwa chuani chuani. Ni fiti 2, fiti 3 kwa fiti 2. Hapo kuna maji. This place is water, swampy. So si huwezi jenga more than 10 feet. Lakini ya kina madhe huko juu hakuna maji, ilijengwa 25 feet. Lakini hii ndio nilijenga futi 5. Na kunia nikirudi na jana naangusha naenda Nairobi, nikirudi najenga nyingine naangusha hivyo hivyo. Sawa. Unaishi kwako na wazazi? Hapana, hapa kuna simba yangu. This one. Hapa kuna simba yangu. Hizi zote ni masimba. Sawa sawa. Kwangu wiko. Wetu lazima tujenge. Mjaluo hizi nyumba ni useless. Hata ujenge choo ya 10 billion hapa. Hizo ni takataka because utaiwacha hapo ukienda kwako. I have to go to my place. Oh, sikuwa live huko. I have to go to my place. Kwenye sasa najenga penye nitaenda kuishi na familia. Hapa hatuwezi ishi na familia. Sawa sawa, hapo nakujanga tu kukaa, kutembelea. Hizi zote unaona ni simba. Hizo zote ni masimba tu. Azin, simba ni nyumba ya kijana mwenye bado hajatoa boma. Nimechoka. Hizi ni kelele gani mnanipigisha hapa? Nenda huko ujenge kwa compound ya wazazi wako. Hauwezi jenga. It is an abomination. Sawa. So that is why hapa hii nyumba nikijenga 2021, this one. 2021 mpaka saa hii. So nataka kuenda kujenga kuhama kwangu. Sawa. Naenda sasa kwangu sasa. Kwangu inamaanisha my place and my wife, my home now. This is my parents' home. Sana naelezea kina nani by the way na mbona? Acha ni charge simu yangu. Baby, maliza tuende, maliza tuende. Siku nataka nifike Nairobi past midnight. Lakini hizi ujinga nafanya hapa itafanya nifike Nairobi late.
Ona ujenge basi kama utabomoa. Ah, iko hivyo, it is ni hata hizi zote it is compulsory. It is compulsory. Lazima nijenge hivyo. It is compulsory. Sawa? It is compulsory. Ni a must ujenge hivyo na utawacha hapo ibomolewi. Utawacha hapo ibomolewi. Utawacha hapo ibomolewi. Haya. Sa akuri. Kama tuende oga oga kutu. Madhe mwasalimia. Ajuza mwasalimia. Ah, TikTok ena ya mano. Ya nyanga to you're not relevant. Madhe sasa kingine bwana tusi watu namwambia TikTok ni matusi, usipotusi mtu you're not relevant. Ya inakuanga hivyo. Ya inakuanga hivyo. Ya inakuanga hivyo. Kwetu lazima ujenge mara ngapi? Mara mbili. Uninga kama umeona hapa tumejenga zile zote, hizi ni simba. Hizo zote no 7 men. Na wanajenga, si niwaulize hizi story jana bana. Nikuuliza. Nipe hiyo simba. Bana, it is useless. Nenda huko na mia. Sasa ni boma kama sasa kwa hapa. Hi. Good boy. Sawa guys. So it. Sawa. That is
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.